Kaunti namba 27. Tuelekee kaunti namba 34 ambapo mahakama ya Kajiado imeahirisha uamuzi wa kesi iliyonuiwa kusitisha serikali ya kaunti kutoza wamiliki wa ardhi kodi mpya kwa mashamba ambayo hati miliki zao ni za freehold. Inaarifiwa kuwa uamuzi huo haukuwa tayari kutolewa leo na sasa jaji wa mahakama ya mazingira na ardhi kwenye mahakama hiyo Loice Komingoi amesema anataka uamuzi huo atautoa tarehe 4 mwezi ujao. Robert Masai anatuarifu zaidi.
Ni kesi iliyowasilishwa mahakamani mwezi Septemba mwaka huu na wamiliki wa ardhi kutoka Kajiado Kaskazini, ambapo walitofautiana vikali na uamuzi wa serikali ya kaunti ya Kajiado kuanza kuwatoza kodi ya ardhi. Hata hivyo, mahakama ya Kajiado hii leo imeahirisha uamuzi wa kesi hiyo hadi tarehe 4 mwezi Disemba mwaka huu.
We had pregnant expectations that we will be having this ruling today, we will put a stop to this thing. But I know too well that the court also appreciates that the issue that is lying before the Honorable Court is one of monumental value, is one huge assignment that the court has been given, because we have invited the court to suspend certain provisions of the bylaws, laws that have been formed or passed by the Kajiado County Assembly. So this thing is going to have repercussions, not only in Kajiado, but throughout the entire republic.
Today we were supposed to come for conservatory orders, or in normal parlance what is called an injunction, for those who don't know what conservatory orders are. Unfortunately, the court was not ready for that, and we've been told to come back on 4th of December. It is our hope, it is our prayer that by that particular day we will get the orders, and we've been told to come back on 4th of December. It is our hope, it is our prayer that by that particular day we will get the orders.
Makundi saba ambayo ni mashirika manne pamoja na watu binafsi ndio waliwasilisha kesi hiyo mahakamani, wakisema bila kulipa ushuru huo hawawezi kufanya chochote kwenye ardhi zao.
And we believe that from 4th of December, if it actually happens that it will be on our favor, we'll be happy and it will be a Christmas a gift to the people of Kajiado. That's what we are praying for.
Mimi ni mtu wa biashara. Naendaga bank nachukua pesa. Saa hizi siwezi chukua. Kwa hivyo tuna lose both side, county na sisi wenye biashara.
There are many land transactions that are being held back, may it be transfers, may it be loans, etc. So as it is right now, we are urging the court to move with speed so that by the time we are coming back on 4th, we are hoping that will not be pushed to another date.
Wanasema licha ya kuongezwa kwa ushuru kila kuchao katika kaunti ya Kajiado, huduma wanazopata kutoka kwa serikali ya kaunti ni finyu mno na haiendani na ushuru wanaotozwa.
Hatuoni ile kazi hiyo pesa inafanya. Sana sana uchafu, hakuna watu wanatoa uchafu kama Kiserian, Rongai, sewage, hiyo tu ndio tungependa tu.
If we had value for our money, we would not mind paying this money. Lakini sasa wewe unachukua kila kitu and you are not paying people. They are not giving us service value for our money. Sewage iko kila mahali, takataka iko kila mahali, wafanyikazi wanalia. We don't even have water for Lolaisa. Why do you want more money? Na tukiachilia kitu kama hiyo iendelee, that thing will be adapted in all the counties. So it is for us Kajiado to come out and fight this monster inaitwa charge on a leasehold title deed.
Wameondoka mahakamani wakitarajia kuwa mahakama itasitisha ukusanyaji wa ushuru huo wakati kesi hiyo itarejelewa Disemba 4. Robert Masai, runinga ya Citizen, Kajiado.
Kutoka kaunti namba 34 turejee hapa Nairobi, kaunti namba 47.